Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Waziri wa Afya nchini Tanzania Dr. Dorothy Gwajima kwa kushirikiana na uongozi wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete wametekeleza maagizo ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuzindua kamati ya utalii wa tiba kwa lengo la kutoa huduma za kiafya kwa raia wa mataifa mbalimbali ikiwemo watalii wanaoitembelea Tanzania. Waziri Gwajima amesema hayo leo katika taasisi hiyo ya moyo ambapo amesema utalii huo utahusisha sekta mbalimbali nchini.
Tulikuwa tunazindua kamati muhimu sana kwa taifa letu ya kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais alilolitoa siku ile hapa hapa kwenye hospitali ya JKCI alipokuwa anafungua mtambo wa Kato 3 wa kutibu umeme wa moyo na cath lab. Akaelezea na mitambo mingine mingi, akasema kwamba serikali imewekeza sana katika sekta ya afya kwenye miundombinu ya ngazi mbalimbali, lakini na vifaa vyake, lakini pia na kwa wataalamu. Umefika wakati sasa wa kuifanya Tanzania iweze kutoa huduma za kisasa ambazo zitavutia wanaohitaji huduma hizo, sio ndani ya nchi peke yake, bali na kutoka nje ya nchi. Nchi zinazotuzunguka zinakwenda Ulaya mbali sana, zinatumia gharama nyingi sana, yani serikali zao zinatumia gharama nyingi sana, lakini wanakwenda mpaka Ulaya, na ni nchi nyingi. Nchi zote za SADC zinakwenda Ulaya, na sana sana tunakwenda India, ndio bei nafuu kidogo, lakini na nchi zingine nyingi. Kwa hiyo akasema hakuna sababu, kwa taarifa tuliyomsomea na kwa ukaguzi aliofanya na kwa historia ya uwekezaji wa serikali na wataalamu tulionao, akasema umefika wakati tufikirie jinsi ya kujiratibu vizuri tuweze kufanya medical tourism. Medical tourism ni dhana pana ya utalii wa tiba. Mtu anaweza akatoka kule akaja hapa kwa ajili ya kutibiwa tu, kwa sababu anajua nikienda kule kuna nini, au amekuja kwa shughuli zingine zozote, akaona pia na swala la tiba alishughulikie, kwa sababu nchi yetu ina uwezo huo. Kwa hiyo tukaona tutalitekelezaje. Sisi tuko wizarani na tuna taasisi zetu za kibingwa. Mimi pamoja na management ya wizara tukasema tutafute mtu mmoja mwenye moyo, mwenye uthubutu, mwenye nguvu, mwenye kufahamiana, amepata exposure, yani anajua mambo ya nje, anajua mambo ya ndani kwenye tasnia ya afya, akae atengeneze timu. Tulipowalinganisha linganisha watu mbalimbali, wote tukaona wana uwezo, lakini tukasema tumpe Janabi, Profesa Janabi hii kazi. Ndio sasa akatafuta wenzake wale, akaleta majina na CV, tukaona wanatosha. Paka mabalozi akawaalika kama mlivyoona pale wa Nigeria pamoja na wa India, wametoa uzoefu wao. Kwa hiyo tumeizindua hii kamati, inaanza hiyo safari. Matumaini yetu ni kwamba uwekezaji wa sekta uliofanywa na afya, tuna deni la kuanza kuirejeshea serikali mapato ili ikasaidie sekta zingine. Sio tunawekeza sekta ya afya tu, tunadidimiza kila kitu. Lazima tutumie sasa fursa zilizopo. Kama ni ndege tunazo sasa. Kama ni mambo ya uwekezaji viwanda na biashara yanakwenda kwa kasi sasa. Kama ni teknolojia ipo sasa. Kama ni kusomeshwa wataalamu wapo sasa. Kama ni uhitaji wa huduma upo sasa. Kwa hiyo yote haya tukiyaweka pamoja, tunaona tutageuza huu uwekezaji uanze kuleta matunda, kwamba watalii kutoka dunia yote wakija hapa wapende pia na kucheki afya zao na kutibiwa. Pato litokanalo na uchangiaji wao, iwe ni kwa bima, iwe ni kwa cash, litaingia kwenye mfuko wa serikali. Na hapo ndipo tutaisaidia serikali kupeleka uwekezaji uliofanya sekta ya afya kwenda kwenye sekta zingine, maji, umeme, vitu vingi bado vinahitajika kwenye huduma za jamii. Leo ndo tumezindua kamati hii rasmi.
Swali lingine Mheshimiwa Waziri ni kuhusiana na samahani, ni kuhusiana na ishu ya virusi vya corona kwamba vipo, lakini tunaona bado kuna mikusanyiko kama Dar es Salaam kuna mwendokasi, kuna madaladala, watu hawakai level city, lakini pia vile vile matamasha yanaendelea. Labda ni nini wito wako kwa
Wewe umetusaidia kuelimisha. Tunachohitaji hapa, vyombo vya habari vitusaidie kuelimisha, vishirikiane na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya.
tunaelimisha?
Watu wengi wanakuwa hawajasikia kwa sababu tuna local radio na nyinyi ndio wamiliki wa local radio. Sambazeni elimu kwanza, watu wasikie. Watu wengi wakishasikia, Watanzania wasio wabishi huwa wanaacha wenyewe. Tumesema serikali hatutaki kutumia nguvu nyingi kuanza kukimbizana na watu. Elimu kwanza ifike. Mbona walipoelimika kama nyinyi na mimi, sisi tunavaa hizi barakoa. Hasa kule tusaidieni kufikisha elimu. Tunawapa wiki moja muhakikishe kila local radio. Nikifika kule nikaangalia wapi hapa Temeke. Kuna local radio gani hii hapa? Nikute kule mmeshatusaidia. Ili baada ya wiki mbili ndio mtuulize, nini kinaendelea? Hatua zitachukuliwa kwa watu ambao wasikii, kwa sababu na wenyewe nao wao wanasababisha maambukizi yaendelee. Alafu tunachukua hela ambazo zingeweza kumtibu mtoto mchanga, Mama mjamzito tunakwenda kununua mitungi ya oksijeni kwa sababu ya kuwaletea wao, lakini hebu tuwaelimishe hawa Watanzania. Serikali inaweza kuchukua hatua nyingi sana, lakini hatua ya kwanza muhimu kwa binadamu ni elimu. Tusaidie elimu ifike.